Jinsi ambavyo unaweza kutengeneza pesa kwa kutumia simu yako ya mkononi. Tumia simu yako ya mkononi hiyo nzuri ambao unaimiliki, iwe ni iPhone, Samsung Galaxy, simu yoyote ambayo ina uwezo mzuri wa kuchukua picha, unaweza ukaitumia kwa kujiongezea kipato. Kama ni mara yako ya kwanza umeingia katika chaneli hii, usiache kusubscribe, kushare, kulike, kwa sababu ninatoa videos nyingi ambazo zinakupa maarifa ya kuweza kujiongezea kipato. Jambo ambalo ni la kwanza utalifanya katika simu yako kwa ajili ya kujiongezea kipato ni kuanzisha akaunti kwenye social medias. Kuna social medias nyingi ambazo tunazijua kama vile TikTok, Twitter, Facebook, Telegram. Kuna mitandao mingi mno. Sasa katika hiyo mitandao fungua akaunti jina moja, tumia jina moja kwenye hizo akaunti zako. Alafu pale utakapoanza, unapofungua akaunti, unaweza ukaanza kitu chochote ambacho kitawavutia watu kuingia kwenye akaunti yako na kukufollow. Labda unaweza ukasema nitaanza kudansi au nitaanza kutoa taarifa hizi za udaku za mastaa, ili watu wapate kukufollow wengi kwenye akaunti yako. Naweza kutoa mfano mmoja katika TikTok. Kuna binti mmoja amefungua akaunti yake, yeye anatoa taarifa za mastaa udaku na anapata followers wengi. Sasa unapopata followers wengi kwenye mitandao hiyo ya kijamii kutokana na kitu ambacho unakifanya, utaanza kuwauzia bidhaa. Yamkini labda utaamua uende Kariakoo, uende wapi uuze mashuka, lakini tayari umeshapata watu wamekufollow Instagram, wamekufollow Twitter, wamekufollow kwa kupitia hicho ambacho ulikuwa unakifanya, hiyo entertainment. Sasa angalia, nimeshapata followers 10,000, nimeshapata followers 100,000. Je, ninawatumia vipi hao followers kunipatia hela? Unaweza ukaanzisha biashara yoyote ile, na wale watu tayari wameshakuwa followers wako, ukawatangazia biashara na ukawauzia biashara watu ambao wanakufollow. Hiyo ndio faida ambayo unaweza ukaipata kwa kutumia simu yako. Jambo ambalo unaweza ukalifanya jengine kwa kutumia simu yako ni kuanzisha masomo ya online. Umekaa labda wewe ni mwalimu, mimi nashangaa unakuta mwingine ni mwalimu anashindwa hata kuandaa vipindi au kuandaa masomo kuyaweka online au kufundisha kama ni watoto online, na mwisho wa siku ukapata hela kwenye mitandao. Si tu hata kama yeye ni mwalimu, lakini unaweza ukafundisha mapishi, unaweza ukafundisha ujasiriamali, kitu chochote ambacho unakijua utawapa watu mawazo mazuri. Kama mimi hapa nawafundisha watu jinsi ya kutengeneza hela kwenye mitandao. Hii ni moja ambao na mimi ninajitafutia kipato kwa kupitia mitandao hii. Kwa hiyo vile vile wewe pia unaweza ukafungua akaunti zako ukawa unawafundisha watu na mwisho wa siku ukaanza kupata manufaa kwa kutumia hii mitandao ya kijamii, kwa kutumia simu yako. Kingine ambacho unaweza ukafanya kwenye hii kwa ukatumia simu yako kujiingizia hela ni kutoa ushauri. Kama mimi hapa natoa ushauri, kuna watu wananipigia simu wanataka ule ushauri wa ndani kabisa kwenye mambo ya biashara, na mimi natoa ushauri kwa kutumia kitu kidogo, hela ndogo, ili niweze kumsaidia yule na niweze na mimi kupata kitu kidogo kwa kupitia akili na mawazo ambayo Mungu amenipa. Uko vizuri kwenye eneo gani ambalo unaweza kuwashauri watu? Kama unataka ushauri utoe kwa watu kwa kupitia mambo ya safari, unaweza ukafungua akaunti yako ukawa unaelezea mambo ya safari, jinsi ya kupata visa, jinsi ya kuandika barua za mialiko, jinsi ya kufanya mambo ya booking na kila kitu. Watu wengi hawajui kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo ukajikuta mwisho wa siku uko nyumbani kama hivi, umeweka juisi yako ya baridi, unaongea, unawapa watu maarifa na unapata hela kwa kutumia simu yako ya mkononi. Kingine ambacho unaweza kufanya kwa kutumia simu yako ni kucreate content. Create content ambazo zitawavutia watu kukusubscribe au kukufollow. Hapa ni mitandao ya kijamii ambayo utaitumia kuweza kukuingizia wewe hela. Labda unataka udili na YouTube. Angalia ni content gani ambazo unaweza ukazitoa kwa watu. Utakapofikisha subscriber 1000 unaanza kuanza kulipwa. Watu wamepata manufaa mengi sana kwa kutumia YouTube channels hizi ambazo tunaziona, na wamejiingizia kipato. Wamejiingizia kipato kwa kupitia simu zao leo. Wewe usiye shabiki tu wa kuangalia vitu ambavyo wenzako wanavitoa. Na wewe hebu kuwa na hasira. Unatumia mabando unaweka kwenye simu yako. Unashindwa kucreate hata kitu chako na watu wao wakakipenda, wakatumia mabando kwa ajili ya kukiangalia. Na wewe mwisho wa siku ukapata manufaa. Una elimu ambayo umesomea, una maarifa Mungu kakupa. Tumia maarifa yako, akili Mungu alizokupa kuwaonyesha watu. Tutumie mitandao ya kijamii tuwaonyeshe watu vile vitu ambavyo Mungu ametupa. Tusaidie watu, lakini nao wanakupa hela. Ni ushauri wa ndoa. Mtu anaweza akabuki appointment akaja akaomba ushauri, ukachukua hela kidogo. Ni wewe mwenyewe pia kupata manufaa kwa kile kitu, maarifa ambayo Mungu kakupa. Usitoe kila kitu bure. Si kila kitu unatoa bure. Ushauri unatoa bure. Ndiyo, unaweza ukatoa vingine bure, lakini vingine unatoza hela. Jambo jingine, kucreate website, kutengeneza website za watu. Kucreate, kuna wengine hawajui hata kucreate YouTube channel zao, hawajui. Unaweza wewe ukafanya hivyo vitu kwa kutumia simu yako, ukawa wadesignia watu website za biashara, website za ma YouTube channel. Mimi ya kwangu hii nilishikwa shilingi 15,000 nikatengenezewa hii YouTube channel yangu. Kwa hiyo hata wewe ambaye una simu yako leo, hebu patwa na hasira basi, anzisha kitu chochote online, tengeneza content zozote, kaa chini, fikiria content gani ambazo utazitoa kwa watu, ili hiyo simu ambao unaitumia ikuingizie hela.
Kuna watu wao hawapati shida, hawatoki na jasho, lakini wanavuta hela nyingi sana mwisho wa mwezi kwa kutumia simu zao. Tumia haya yote ambayo nimeyataja hapo na kusisitiza, support my channel, subscribe channel yangu, kwani nitakuletea taarifa nyingi mno ambazo zitakusaidia.